Maafisa wa upelelezi DCI kaunti ya Kakamega wamezindua uchunguzi dhidi ya kifo cha bawabu wa shule ya wasichana ya St Joseph kwa jina Frank Nelson aliyeuawa kwa njia tatanishi baada ya kutekwa nyara kwa kipindi cha mwezi mmoja. Pili ya St Joseph kaunti ya Kakamega aliyetoweka baada ya kutekwa nyara zaidi ya kipindi cha mwezi mmoja amepatikana akiwa amefariki na mwili wake kutupwa vichochoroni kaunti ya Kisumu.
Security imekuwa mbaya. Kuna baadhi ya watu walishikwa wakawekwa ndani, wametoka tena wamerudi kuanza kufanya vituko. Tunashangaa kama vile watchman atatoweka kwa gate ya shule, washike watchman na waende na yeye na asijulikane mahali alipo. Ni nani ako nyuma ya hiyo maneno?
Babu huyu mwenye umri wa miaka 70 inasemekana alitekwa nyara na watu waliojitambulisha kama maafisa wa polisi waliokuwa ndani ya gari la kibinafsi alipokuwa kazini katika shule ya wasichana ya St Joseph kauntini humo.
Shindwa ni kama mtu raia atavaa mavazi ya polisi, raia avae mavazi ya polisi na awe na pingu na akuje na gari na kuambia uingie ndani. Hiyo kitu itashindikana kweli? Serikali tuambie tu kweli ni nini inafanyika.
Maswali yakiibuka kufuatia tukio hili, sasa maafisa wa uchunguzi DCI wamejikita kufanya uchunguzi kubaini washukiwa husika na kiini cha bawabu huyo kuuliwa.
Kindly tunaomba serikali itusaidie, itulinde. Askari mmoja analinda watu 1,000. Kama analinda watu 1,000, so Kakamega hii ni headquarter, maaskari wako wafanye patrol, na kama kuna shida wafanye reshuffle.
Ruga Ival, Look Up TV.